Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, tumerudi tena katika vipindi vyetu. Mtaniwia radhi, sauti yangu haiko sawa kutokana na pilika za hapa na pale, safari za huku na kule, mara huku sehemu nyingine unakwenda, hali ya hewa haiko sawa. Walillahi alhamdu, kama mnavyosikia sauti haiko vyema, mtaniwia radhi kwa hilo. Alhamdulillah, wapenzi watukufu, kadiri tunavyopata vitu vizuri huwa tunavishare na ndugu zetu katika imani. Tuna dawa ambayo inaitwa Tulul Umri au kwa nyingine inaitwa mnazi. Yani dawa ina majina mawili. Hii dawa inaitwa Tulul Umri au inaitwa mnazi. Wapenzi watukufu, hii dawa vilivyotengenezwa humu ni vyakula. Imetumika vyakula, mafuta, umeshanifahamu, na baadhi ya vitu fulani vimetiwa humu katika hii dawa. Hii dawa habari yake, mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, walillahi alhamdu, wengi inawasaidia. Hii dawa unavyoiona ipo kama uji, yani ilivyo kama uji unavyoiona humu ndani. Dawa hii ina mchanganyo wa vitu kadhaa ambavyo vimechanganywa humu. Shughuli yake kubwa hii dawa ni kurefusha maumbile, sio kunenepesha. Watukufu Waislamu, hapo muwe makini kidogo. Sio kunenepesha, hii kwa ajili ya kurefusha. Kuna wengine maumbile yao yanakuwa ni mafupi madogo sana. Sasa ukitumia hii mnazi na Tulul Umri kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaifurahia ndoa yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, hii dawa ni dawa kweli, sio maskhara, na unatumia kwa muda wa siku 14 tu. Yani hizo ndo siku nyingi kwa yule mtu dhaifu kweli kweli, yani maumbile madogo sana, yeye ndo anaweza kutumia siku 21. Na ikikataa zaidi ya siku 21, basi hii dawa wewe haikufai. Tumefahamiana ndugu zangu, ni wapenzi watukufu, basi hii dawa wewe haikufai, utafute tu dawa nyingine. Lakini dawa hii kwa nguvu Mwenyezi Mungu alizojalia ndani ya hii dawa, siku zake ni 7. Ikizidi siku 7 ni 14, 14 mwisho ni siku 21, ndio siku ya mwisho kabisa. Na dawa hii inatumika kupaka na huchui, yani ukachua hivi kwa nguvu, la hasha, wapaka kama wafanya masaji. Nikisema kufanya masaji, mtu akifanywa masaji afanyi kwa nguvu. Alafu kipindi wapaka, zile hisia zako usiziweke karibu, usihisi kama unafanya tendo, la hasha. Yani unapaka hii dawa, hisia zako ziwe mbali, alafu usifanye kwa kuchua kwa nguvu. Uchuaji wake ni kama wa masaji tu, wa taratibu namna hivi, taratibu taratibu. Na vizuri zaidi mkono wako paka mafuta ili usilete athari katika huyu mheshimiwa. Wapenzi watukufu, hii ndiyo Tulul Umri na hii ndiyo tunaiita mnazi. Yani ina majina mawili, unaweza ukaita mnazi au unaweza ukaita Tulul Umri. Kazi yake ni hiyo tu. Ndugu yangu mtazamaji, nini makusudio ya kuwaletea hii Tulul Umri? Makusudio kwamba mimi huwa napata mara nyingine simu nyingi, lakini si ruhusa ukaimeshe ni simu ya mtu.
Kitu kibaya sana. Ushanifahamu? Hata kama mtu ana maradhi kakutumia comment kwenye comment, wewe usije kuizungumza public, ni kitu kibaya sana. Na ndio maana mimi nikija nikizungumza hapa nazungumza kwa jumuiya na wakusanya watu wote. Mshanifahamu? Simsemei mtu, simzungumzi mtu, hata wale waliofanikiwa sileti majina yao hapa. Mshanifahamu? Alhamdulillah, kuna watu wanashukuru. Mtu anashukuru mara mbili, anashukuru, ambia Maalim Shabani alhamdulillah thumma alhamdulillah. Hali ilikuwa mtihani mpaka nilikuwa najiogopa sasa. Lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na taufiki yake Allah na rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatusemi sisi ni mahodari sana wa kutengeneza dawa au sisi ni mamahiri sana wa kutengeneza dawa au tuna uwezo wa hali ya juu. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejalia mkono wangu uwe ni sababu ya watu au mimi kanifanya kuwa ni daraja ya wengine kupita kwenye mashakili yao. Wapenzi watukufu, na katika hilo pia mtegemee Mwenyezi Mungu. Unajua sisi mtu anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo ya riziki, ambaye mtegemea Allah, Allah atakupa riziki. Mtoto muombe Allah, Allah atakupa mtoto. Shekhe, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ukiwa na jambo lako la mwilini, hata ukijiona ni dhaifu, ambie ya Rabbi, kwa sababu Mungu hashindwi na jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo lolote. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ukiona hivyo wewe, basi wewe huna imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah huyu aliyoisimamisha mbingu saba pasina nguzo, akazitandika ardhi dunia nzima, hakuna sehemu isiyotosha, bali watu ni wadogo hapa duniani, ardhi ni kubwa. Sehemu inayokaliwa na watu ukiikusanya dunia nzima hatujafikia hata robo. Yaani dunia nzima utukusanye watu wa Marekani, watu wa wapi, wote tukae sehemu moja, basi hatujamaliza robo ya ardhi. Subhanallah. Tukusanye maiti wetu na wanyama wetu na binadamu na nani, tukusanyike, hatuwezi kuimaliza hata nusu ya ardhi. Sehemu ya ardhi ni kubwa, kuna sehemu ya bahari, kuna sehemu ya nchi kavu, kuna misitu. Sasa wewe unamuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi maumbile yangu ni hafifu, madogo, mafupi. Ya Rabbi, hii dawa naenda kuitumia, hebu tia taufiki na mimi nipate ile heshima katika ndoa, nipate heshima napoenda kukutana na ahli yangu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sio unaomba kwenye pesa tu, unaomba kwenye mtoto tu, unaomba tu mke wangu ashike ujauzito, unaomba ya Rabbi niepushe na wanga, kila unachokiona, yani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia jambo dogo la chumvi mpaka kumiliki magorofa. Hata ukiona kitu hichi na chao ni muombe Mungu. Muombe Allah hata kama una shida ya kipande cha chungwa, mwambie ya Rabbi niruzuku nipate japo kipande cha chungwa nikitie mdomoni mwangu. Japo pesa unayo, unaweza ukaona pesa na kipande cha chungwa kikakushinda kula. Uje kuona watu ni mabilionea, ana pesa hapo lakini anaambiwa bana, hapo mdomoni sasa hivi kwenye ilokoo kisipite chakula cha aina yoyote. Ukitia chakula chochote tu umekufa. Hamjawahi kusikia watu design kama hiyo? Anaambiwa bana, wewe sasa hivi hapo utakiwi kula chakula cha sampuli yoyote zaidi ya uji tu. Ukitia wali tu na nyama wewe upo duniani. Ina maana unaweza ukawa na kila kitu na bado usivitumie. Na kuna watu Allah amewaruzuku maumbile mashallah. Tunayazungumza haya watukufu wa Islamu sio kufurahisha na kuchekesha. Wallahi haya ni maisha ya watu. Tunagusa maisha ya watu na tunaeleza ukweli wa maisha ya watu. Watu wanastahi, mtu anaona haya hivi, kwa hali yangu hii nani wa kunisaidia kwenye hili? Na hao wasaidizi wakipewa hiyo amana hawawezi kuishikilia ile kumsaidia. Yeye anaweza kumshughulikia, akishindwa anashindwa hata kuchukua nguvu kwa mtu mwingine. Bwana, mimi nimekushindwa, lakini ngoja nitakushughulikia, nitaagiza, nitajitahidi kufanya research ya madili mpaka upite. Kishapewa pesa yake mtu akishamaliza ushindwa, anakuambia Allah ndio mfanyaji shekhe. Kama imeshindikana wewe mtegemee tu Mungu. Sio hivyo. Watu wana matatizo kweli, lakini hawa wanaoaminiwa hawaaminiki, wanafanya khiana kwa wagonjwa. Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi insha Allahu Taala. Hii dawa ni Tulul Umri, imeandaliwa special hasa hii dawa hii yenyewe unavyoiona ni dozi, labda kwa yule mtu nini ndio anaweza akatumia kwa muda wa siku hizo, anaweza kuchukua mbili, lakini yenyewe moja ni dozi kamili. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitumia basi lengo lako, jambo lako litafikia litafika tama. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nikaona leo nikuletee hii Tulul Umri au kwa jina lingine inaitwa mnazi. Tulul Umri au mnazi ni majina mawili yanatumika kwa wepesi. Wengine ile jina la Tulul Umri wanaona kama ni refu, lakini Unaweza ukapiga shortcut ukasema mahali mimi nahitaji mnazi, nitakuwa nishakuelewa. Na insha Allahu taala matumizi kwa muktasari tumeandika, lakini ziada tunamuelekeza tena mtu mwenyewe na tunamfanyia kama kijisemina kiduchu kwa ajili ya kutumia hii dawa, na haina madhara yoyote. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vyema Sheikh Umar akiongoza gurudumu hili, Bwana Umar akihakikisha vipindi hivi vinakwenda hewani. Hatuna la ziada kwa ujumla wetu, tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.